Uamuzi wa mahakama ya upeo wakati huo pia haukumwendea sawa Odinga.
As to whether the rejected votes ought to have been included in determining.
Mnamo mwaka 2017 Raila na kikosi chake walirejea tena mahakamani, wakati huo chini ya muungano wa NASA uliowaleta pamoja Raila Odinga, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka. Wakati huo kikosi cha Raila kilibahatika na kushinda kesi hiyo ya kupinga matokeo ya urais kama yalivyokuwa yametangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Chebukati alikuwa amemtangaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi huo. Wakati wa kesi ya mwaka 2017, mkuu wa sheria Githu Muigai aliwasilisha ombi la kupinga kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama ya upeo iliamuru marudio ya kura za urais nchini baada ya siku 60.
That the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null and void.
Ni uamuzi wa mkuu wa sheria wa sasa Kihara Kariuki ambao umewastajabisha wengi. Macho yote sasa yanaangazia jinsi atakavyowasilisha maombi yake kotini, huku akiunga mkono kesi ya kupinga matokeo ya kura za urais ambapo William Ruto alitangazwa kama mshindi.
I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Clement Masombo, KTN News.